3-0 ndio ambazo zinawafanya Watanzania waondoke kimya kimya kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda majumbani kwao. Nipo na mashabiki pia timu ya taifa ya Tanzania kuzungumza nao kwenye kile ambacho kimetokea siku ya leo. Tuanze na ndugu yangu hapa. Habari?
Nzuri.
Mbona umepoa sana? Ndio kwamba matatu anafanya ushindi kwenda?
Habari sio nzuri sana ya leo. Magoli matatu mengi kwa kweli. Kwa sababu hata kama tungekuwa na faida labda ya magoli, ikatokea kuna timu yoyote tumelingana nao magoli, wakija kutoa magoli tuliofungwa, yani utakuta si mtaji wetu wa magoli yote unaisha. Tunakuwa na negative kuna upande wa magoli pale.
Ile kauli mbiu kwa Mkapa atoke mtu bado waendelee kuisema?
Hiyo kauli kwa kweli sasa hivi ni tata. Inabidi ifanyiwe uchunguzi. Kuna walimu sijui wale wa kisintaksia na kisemantiki wafanyie tu uchunguzi. Maana sasa hivi haifanyi chochote ile kauli.
Walikuwaje wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania uwanjani leo?
Kwanza nilichokiona kwa walikuwa na pressure kubwa sana ya mchezo. Ukiangalia wale wa Kongo wametumia makosa machache tu. Yaani yawezekana hata tunaweza kuwa na possession kubwa, walituacha tucheze afu tukijichanganya tu wenyewe goli. Kwa hiyo makosa mengi. Kingine yani sasa simsemi kocha, pengine yeye aliona labda sabu ile ingemsaidia, lakini sabu mbovu aliyofanya kocha kuliko zote kwa leo ni kumtoa Kennedy Juma. Kwa sababu tayari viungo walikuwa washakatika. Yaani timu ya taifa pale viungo wakishakatika tayari hiyo ni hatari. Na viungo wetu walikuwa washakatika. Anaenda kumtoa beki. Yaani amejipa kadi nyekundu kocha ya kucheza na wachezaji 9 badala ya 10. Yaani hiyo ilikuwa sababu mbaya kuliko zote.
Timu ya taifa ya Tanzania itatoboa kwenda Qatar, mambo yakawa bulbul, ama ndo tayari tumeishia hapa?
Tunasubiri na matokeo ya wenzetu. Kuna Benini, kuna Kongo pia bado hawajacheza. Na wanasema adui muombe njaa. Kwa hiyo sisi tunaombea njaa wapinzani wetu. Wengine njaa zikiwakuta wakafanya vibaya, sisi mechi ya mwisho tukafanya vizuri, tunaweza kwenda. Kwa sababu bado kundi
Tuongee na wachezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania ya mwisho hii.
Nakosa la kuambia.
Waambie, sio wametuwakilisha leo.
Tunawashukuru kwa kupambania nchi, maana sidhani hata kama wao walikuwa wanataka wafungwe. Wameonyesha juhudi, haikuwa upande wetu, ila wajaribu. Yani saa ingine wao wanachukua hata marudio ya mechi, wanaangalia waweze kurekebisha makosa yao. Yani leo waliingia yani kiasi kwamba zile sabu ukiona mchezaji fulani katoka unaanza kusema heri aliyetoka kuliko aliyeingia. Yani kuna kipindi walikuwa kama wamepagawa, wachezaji hawaelewi wafanye nini. Na hatuwezi kumlaumu kipa. Yani leo kipa alikuwa kwenye mchezo mzuri sana, ila tu makosa ndio yametufanya tufungwe.
Nikushukuru, nikutakia safari njema.
Asante sana.
Kaka, habari?
Salama kwema bro.
Unakaa wapi?
Nakaa Mwananchi.
Mwananchi hapo tuko hapo unatembea unaenda kwa matokeo umeyapokeaje?
Na usafiri na
Utafika nyumbani?
nafika. Matokeo nimepokea vibaya sana. Kwa sababu ukiangalia mechi ya leo tumecheza mpira ovyo sana. Kwa sababu tumeingia uwanjani tumepaniki, kitu cha kwanza. Na ukisha paniki ukishaingia uwanjani na maana tayari ushatoka mchezoni. Na ninavyohisi lazima timu ya taifa iliahidiwa pesa nyingi sana. Kwa sababu unavyomwahidi mtu kitu kikubwa, anaingia uwanjani anakuwa na morali kubwa kwamba nataka nikafanye vizuri. Sasa ile morali ya kuingia uwanjani na kufanya vizuri inakutoa katika mchezo. Umeona? Ukiangalia Samatta, ukiangalia Kennedy Juma, kwa upande wa Kennedy Juma amecheza vizuri sana. Na sababu yake kidogo ilivyotoka tu nikaumia, nikasema katoa Kennedy Juma, alikuwa na uwezo wa kucheza mipira ya kichwa, anapanda, anakaba man to man, ni mrefu. Wale majamaa wa Kongo wale ni warefu, umeona? Lakini sasa sisi ni wafupi. Unapocheza na mtu mrefu, inatakiwa sisi beki zetu ziwe warefu kwa sababu mipira ya kichwa tu wanakuwa wa kwanza, man to man wanakuwa wa kwanza kutoa. Lakini ukiangalia kwenye hesabu ya Faisal hajatoka, ilikuwa ni hesabu yake zaidi mapema sana. Kwa sababu pale katikati alidissolve, alicheza mpira chini ya kiwango. Nadhani leo ilikuwa sio siku yake nzuri kwake. Na alipoingia Mzamiru alicheza mpira mzuri sana. Timu ikabadilika, lakini bado wachezaji hawajitambui. Nini anatakiwa kufanya kwenye timu ya taifa? Unapopewa jezi ni heshima kubwa sana. Inatakiwa kapambane, ukaoneshe jasho. Ukiangalia kuna wachezaji wengi sana hapo mtaani huko. Wapo timu ndogo. Wana hamu ya kuvaa jezi ya timu ya taifa, lakini hawapati nini nafasi. Sasa wao inatakiwa wanapoingia uwanjani wakajitume kweli. Angalia mechi ya leo, utafikiri anacheza mechi ya kirafiki, hawapambani. Sasa je, washabiki wanajitoa na kuja huko wanaacha kazi. Wewe anapata morali? Hawezi kupata morali tena.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Haya mama, nashukuru bro.
Pole bwana.
Asante bwana.
Mimi naitwa Watan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, Albert Mringo nyuma ya kamera. Mpaka wakati.